Imewachukua wananchi Yanga wiki mbili za international break kuweza kurecover na kurejea wakiwa na nguvu ya kasi ya ajabu mno kwenye michuano mbalimbali hapa nchini Tanzania, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kwenye lile kombe la FA. Kwenye michezo mitatu magoli 12 kwa wananchi Yanga, lakini pia wakiwa wamefanya ongezeko la mtu kwenye benchi lao la ufundi ambao ni Amorim ambaye amekuja na kuongeza kitu. Ile Yanga ambayo wananchi walikuwa wameizoea kumpiga mtu 5G 6G ni kama imerejea baada ya kuweza kukaa kwenye zile wiki mbili za international break na kuona ni namna gani ambavyo wanaweza wakarejea imara zaidi kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Jana dhidi ya Mbeya City wakampiga Mbeya City goli 6, na yeye anaingia kwenye ile historia ya vilabu ambavyo vimefungwa goli nyingi zaidi Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia akiipa Yanga historia ya kufunga goli nyingi zaidi kipindi cha kwanza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2025 2026, goli 5 half time wananchi Yanga wamezitia kimiani, na rekodi hiyo ambayo ameweza kuiandika ni Mbeya City ambaye pale Sokoine alitoa sare ya bila kufungana. Hapa katika dimba la KMC wananchi Yanga wakafanya maajabu, dakika 10 tu chuma mbili zimeshaingia nyavuni, Prince Mpumelelo Dube pamoja na Pacome Peodoh Zouzoua. Niko na James Shabaya Sheka, tutazungumza naye hapa tuweze kujua mechi ya jana yeye aliona vipi, lakini pia ni namna gani ambavyo wananchi wamereact kwa haraka na kurejea kwenye ule ubora wao na sifa za kibingwa mwananchi Yanga anazo. VICA 7 vika 7, langu jina mzee Shwari.
Kama kawa.
Unyama eh?
Kama Yanga.
Kama Yanga.
Eh. Kama Yanga tu.
Yaani unyama kama Yanga. Kwa nini unyama kama Yanga?
Si wanatandaza soka safi.
Kwa hiyo na wewe ile kauli ya Kamwe jana kila mtu kaenjoy, na wewe ulienjoy?
Of course nilienjoy sana na bahati nzuri tulizungumza mwanzo kabisa mapema nikasema kwamba Yanga ataamua afunge goli ngapi. Unaelewa? Unakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Yeah. Yeah, kwa hiyo na ndicho ambacho kimeweza kutokea kwenye mechi ya jana, na nafikiri Yanga walivyorudi kipindi cha pili waliamua tu kwamba tusimdhalilishe mtu.
Kamwe anasema Pedro Goncalves ana huruma sana, toa zile chuma Allan Okello baba, kuja nje Zimbwe, kuja nje sijui kina nani Duke Abuya, kuja nje tupunguze kasi, mkapumzike vijana, kazi mmemaliza.
Yeah, kabisa. Unajua sometimes ndio maana kuna ile play fair, be positive, lakini pia uwe, lazima you have to have the respect. Yani lazima uwe na sometimes uwe na heshima kwa mpinzani. Kumfunga goli nyingi sometimes ni kama unaonyesha disrespect kwa mpinzani wako. Kitu ambacho hata mimi binafsi kuna sehemu nilikuwa naangalia mechi, mashabiki wa Yanga kwenye ile sehemu ambayo nilikuwa naangalia walikuwa natamani angalau baadhi afunge goli nyingi zaidi, lakini kuna baadhi ya mashabiki wengine walikuwa naomba aziishie goli zile zile kwa sababu
Hata uwanjani huo mpira ukirudi nyuma huku Masalanga, watu wanataka baba bado nyingine.
Kwa hiyo nafikiri Yanga jana ameonyesha ile tabia ya kibingwa. Siku zote amekuwa akionyesha hiyo tabia ya kibingwa, lakini jana akaonyesha tabia extra. Same as kwa Bayern Munich, Manchester City ni timu ambazo ukikaa vibaya wanakufanya vibaya kweli kweli. Ndicho ambacho kimeweza kutokea jana kwenye dimba la KMC Complex. Kwa hiyo Yanga nimefurahia kuwatizama jana. Nilizungumza mapema nikasema kitu pekee ambacho kinatofautisha Yanga na Simba ni ukatili tu mbele ya lango. Just imagine Dube amerejea mara baada ya michezo mitatu kutoonekana uwanjani, lakini ameweza kuscore magoli mawili, wonderful goal, wonderful scoring. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Yanga wako bora zaidi kwenye finishing pale ambapo wanapata nafasi za kuweza kutumia, ndicho ambacho kinatofautisha na Simba ambao wana create nafasi nyingi. Naweza kuambia Simba ni I think ni most club ambayo inatengeneza nafasi nyingi za kufunga, lakini inatumia nafasi chache. Yanga wanatengeneza nafasi nyingi sio kama Simba, lakini wao zile ambazo wanazicreate asilimia 90 wanazitumia.
Nyingi wanatumia.
Ndicho ambacho jana pia kimeweza kutokea, magoli 6, hiyo ni records. Mechi ya 19 mpaka sasa, kwa maana mzunguko wa 19, hakuna timu ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo imefunga magoli 6 kwenye mchezo mmoja, na ni 6 bila Manju.
Mmoja. Hata 5 sikumbuki kama kuna timu imefunga zaidi ya Yanga.
Hakuna. Sawa.
4 pia hata sikumbuki.
Hakuna.
Wengi wameishia 3.
Nne yupo Fountain Gate walifunga Mbeya City.
Nani? Walifunga Mbeya City, yes, yeah.
Sokoine 4-1. Kwa hiyo kwa Yanga ameseti records jana, lakini pia ni timu ya kwanza kufunga magoli mengi mengi. Walianza 4-1 dhidi ya KMC, wakaja 5 dhidi ya JKT, Wakaja 6 dhidi ya Mashujaa.
Mashujaa.
Jana pia tumeshuhudia zingine 6.
6.
Kwa hiyo wanaongoza kwa alama pale juu, wanaongoza kwa magoli ya kufunga.
Magoli 41.
Yes, wanaongoza kwa magoli kwa maana Chache, goli 3 kwenye mechi 19, magoli 41 kwenye mechi 19, wonderful record, lakini ni kitu ambacho watu wengi hakizungumzi.
Ya kuruhusu goli chache.
Kwa hiyo Yanga, kile kile ambacho nisema jana kwamba na siku zote kwamba Yanga nawapa 50% za ubingwa na sitobadilisha hadi mwisho wa msimu, sababu ndio timu pekee ambayo imejipambanua kuwa na performance bora, ukatili mbele ya lango, lakini pia wana zile tabia za kibingwa, wana react kulingana na moment jinsi ambavyo inakuwa ya mpinzani.
Wewe umeenjoy zaidi magoli yaliyofungwa, upira ambalo wamelicheza Yanga, lakini pia Simba ni kama amepata darasa namna gani ya kuweza kutumia nafasi, kwa maana namna gani ambavyo unaweza kuwa katili mbele ya lango.
Mimi nimefurahia utumiaji mzuri wa nafasi, lakini pia kwenye ishu ya mpira nilisema mwanzo pia kwamba Mbeya City ni timu dhaifu. Alafu kiangalia kwa maana Mbeya City, unajua Mbeya City na KMC wanachanganya zile timu zote za halmashauri. Yeah. Kwa hiyo wana tabia zinafanana fanana. Mbeya City wana changamoto zao za ndani na sio uongozi, ili isipokuwa wachezaji key players wana changamoto na uongozi. Beno Kakolanya, umemwona jana Beno?
Hapana.
Umemwona Said nani yule Dilunga?
Ame. Hassan Dilunga. Hayupo.
Umemwona yule acheza Simba beki yule nani?
Kijili. Kijili hayupo, Ame hayupo.
Yes, Ibrahim Ame. Wote hao ni key players lakini hawakuwepo. Umeelewa vizuri, kuna changamoto. Nimejaribu kutafuta nini kimetokea ndani ya Mbeya City. Hapo kulikuwa na mapumziko. Lakini baada ya mapumziko wachezaji ikabidi warejee kwenye camp. Lakini baadhi ya wachezaji hawakuweza kurejea. Umeelewa vizuri? Mchezaji mmoja beki tegemewa wa yes, mke wake ana changamoto, ameenda kujifungua. Huyo unaweza kaelewa, lakini wachezaji wengine akina Beno wana changamoto zao pamoja na uongozi wa klabu ya Mbeya City. Ndio maana jana hakuweza kuonekana. Hivyo fikiria kocha gani mwenye jeuri ya kuacha wachezaji ambao ni key player wamekuwa wakifanya vizuri toka nyuma, toka msimu unaanza kwenye mechi kubwa kama Yanga. Si hakuna. Lakini jana hakuweza kuonekana. Kwa hiyo kocha jana hakuweza kumwachisha kazi. Of course alikuwa anajua kabla ya mchezo kuanza, alipewa taarifa na alipewa mechi hizo mbili. Ya KMC alishinda 4, 3-2 na Azam FC sawa, lakini pia mechi inayofuata ya Young Africans. Kwa hiyo ameweza kuondoka, lakini ameondoka kwa sababu hakuwa na changamoto hiyo, isipokuwa klabu ilikuwa na changamoto na wachezaji ambao ni very important player kwenye kikosi chao. Ndio maana wameweza kuruhusu magoli mengi, morali haipo, hakukuwa na bonus, wako chini, yani unajua. Kwa hiyo mimi nimefurahia kuona magoli kwa sababu mwisho wa siku tuone goli. Yes, kwa hiyo performance ya Yanga na Mbeya City sikutegemea sana Mbeya City ataleta challenge kwa sababu ya sehemu alipo na udhaifu wake tangu hii second round imeweza kuanza. Yeah.
Okay, na Simba wamefundishwa namna gani ya kuwa katili mbele ya lango? Selemani Mwalimu pia uwanjani kaenda kuenjoy na yeye boli.
Okay. Alafu unajua nimeona mjadala umekuwa mkubwa sana. Hivi kwa nini kuna kipindi mimi naenda sana viwanjani na nilimuona Stefan Aziz Ki kipindi kile Simba anatumia uwanja wa KMC msimu uliopita. Stefan Aziz Ki alikuwa anaenda sana wakati hajaondoka, kabla hajaondoka Yanga. Alikuwa anaenda sana kwenye mechi za Simba nyingi tu. Lakini imekuwa mjadala mkubwa kumuona Selemani Mwalimu anaenda kuangalia mechi ya Yanga na Mbeya City. Kumbuka hawa wachezaji wana marafiki kwenye hizi timu. Selemani Mwalimu ana wana pale Yanga. Selemani Mwalimu ana washikaji pale Mbeya City kacheza nao. Kulandana sikacheza Fountain Gate msimu uliopita. So walikuwa wote ni wana.
Sometimes pia kama mchezaji anaenda pia ili aone wenzake kwenye pitch wanafanya nini.
Wanafanya nini? Sio kwenye TV kila siku. Jana Simba walikuwa na siku moja mapumziko wachezaji wao wote na staffs wote wa Simba. Kwa hiyo mimi sikuona ajabu ya Selemani Mwalimu kwenda uwanjani, huenda ameenda kuangalia boli kwa sababu ni mtu ambaye anapenda boli. Huenda ameenda pia kukutana na marafiki zake baada ya mechi, kwa sababu baada ya mechi wachezaji wa Yanga wamepewa mapumziko, wachezaji wa Mbeya City wamepewa mapumziko, kwa sababu hapa tunaenda kwenye mashindano ya Muungano, sio? Kwa hiyo sikuona ajabu. Kwa hiyo imekuwa ni topic kubwa mtandaoni, lakini to be honest mimi sijapenda hichi kitu, lakini nimefurahia kuona kwamba hata mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga wanamkubali Selemani Mwalimu. Na mimi nimekuwa nikiimba kila siku kwamba huyu ni top striker kwa sasa kwenye ligi yetu kwa wazawa. Lakini watu unakuta hawaelewi. Lakini jana wamedhihirisha wenyewe, Ali Kamwe mwenyewe kamtaja kwamba huyu kijana wetu, kijana wetu, lakini ni ile kufurahisha watu. Lakini How do you know kwamba ni kijana wenu? Inawezekana kweli anapenda Yanga au anapenda Simba, anafanya kazi. Kwa hiyo nafikiri wamefurahia na wanamfurahia kumuona akicheza Simba na anafanya vizuri, na kwa taarifa zilizopo ni kwamba Yanga wanamnyemelea.
Kwa wanasubiri mkopo ukimalizika Simba wazungumze na Wydad.
Yes, kwa sababu mkopo wake na Simba ni ulikuwa msimu huu mmoja, alafu mkopo ambao hauna option ya kuongeza mkataba.
Mmoja. Mkataba.
Yes, kwa maana yake ukimalizika mwisho wa msimu, maana yake kama Simba anahitaji huduma ya Selemani Mwalimu, inabidi tena wakae chini na management ya Selemani Mwalimu na Wydad Casablanca waone kwamba bwana amefanya kazi bora, tunahitaji kuextend tena mkataba mwingine wa mkopo, kwa sababu kumnunua hawezi. Hakuna timu inayoweza kumnunua Selemani Mwalimu hapa Tanzania, iwe Simba, iwe Yanga, iwe Azam, kwa sababu ana mkataba mrefu na Wydad Casablanca, mkataba wa miaka 3, na thamani yake kuvunja ni pesa nyingi sana, umeelewa?
Na Wydad.
Kwa hiyo Simba kama anahitaji akae na Wydad tena, au Yanga kama anahitaji. Yanga imesikia wanataka kutoa dola 50,000 ambazo ni sawa na milioni 130 za Kitanzania kwa ajili ya kumchukua Selemani Mwalimu kwa mkopo. Sasa mimi nikwambie ni ngumu Yanga hawezi kutoa hiyo hela. Unajua kwa sababu gani? Sio kwamba ana hela, ile isipokuwa hata dili la Chobwedo walimpa ofa ya milioni 40 tu. Miaka hiyo mchezaji akakataa.
Miwili.
Simba kaenda katopa kaongeza milioni 25 ikawa 65, wamemchukua mchezaji kwa miaka miwili na option ya kuongeza mwaka mmoja. Kwa kama ulitoa milioni 40 kwa Chobwedo ambaye anafanya vizuri sasa hivi pia Selemani Mwalimu umpe milioni 130. Kweli? Kitu ambacho mimi naona ni ngumu. Yeah.
Haiwezekani. Okay, namna ambavyo wananchi Yanga safari yao ukiangalia Moalin ambaye amekuja pale na kuongeza nguvu, tumeiona Yanga imerejea kwa kasi, spirit fighting yao, spirit ile, namna ambavyo pia wanacheza ni wanacheza kitimu sana, compact kitimu sana, tofauti na upande wa pili. Simba kuna nyakati wanakosa matokeo ni kwa sababu tu kila mchezaji anataka aonyeshe, kila mchezaji anataka afunge, lakini Yanga wanacheza kama timu, ndio maana unaona magoli yanapotafutwa yanatafutwa kama timu. Kwa mfano mechi ya Pamba na Yanga, goli ambalo limefungwa na Mudathiri Yahaya, basi la kwanza alikuwa na uwezo wa kufunga Okelo, lakini akamsetia muda akaweka nyavuni.
Akafunga. Yeah.
Namna ambavyo unaiona Yanga, kuna kitu ambacho Simba wanatakiwa kujifunza, na namna ambavyo pia wachezaji wa Yanga wamekuwa wakiplay kitimu zaidi. Kuna kitu cha kina Libasse, kina Oura, yale ambayo wanayafanya kujibeba wao kama wao, kuna muda sasa wayaache kwa ajili ya kufikiria timu.
Yanga wanacheza kama PlayStation. Basi mtu michezo.
Kwamba lile pira la Kibrazili.
Yani wanacheza kama PlayStation. Alafu
Baba umetoa hapa umeweka kule, umetoa kule umeweka huku, afu tunaenda kutafuta goli.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Pedro Goncalves anatoka wapi?
Natoka zake Ureno.
Ureno eh?
Karibu na Brazili kabisa pale Samba Ball.
Ureno ilimtawala nani katika enzi za ukoloni? Ilimtawala Angola, ilimtawala Mozambiki kwa maana Msumbiji, lakini pia ilimtawala Brazili.
Angola. Brazili.
Wabrazili wanaongea Kireno, lugha yao ya taifa, na ndio maana Wabrazili akitoka Ulaya mara nyingi wanapenda kwenda kwanza Ureno, alafu ndo wanasambaa Ulaya.
Ureno.
Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa kati ya Mreno na Mbrazili, lifestyle, utamaduni, kila kitu, hata kwenye soka. Ndio maana hata soka la sasa hivi la Yanga linaongozwa na Mreno ambaye soka lake kwa sasa, to be honest, mimi naweza kusema anafanya vizuri.
Sema sheka, mbona mwanzo alikuwa anapiga naye kelele tunashinda, lakini haturiziki naye. Hii sio Abdi Moalin aliongezeka ndo kana nini?
Ni kweli nakumbuka Mwalimu kuna kitu ameongeza naweza kusema, lakini sio ile direct impact, kwa sababu anafanya as a team, yaani hafanyi kocha mmoja tu kwamba wanamsikiza yeye, no, yeye anashauri kama kocha msaidizi namba 2. Kocha mkuu akiona jambo liko sahihi, basi wanaenda nalo. Impact yake imeonekana, to be honest, siwezi kukataa, lakini Mwalimu pia alikuwepo kipindi cha Ramovic, alikuwepo, kwa nini walimtimua? Kwa hiyo ameongezeka, of course kuna kitu kimeonekana, na siku zote mimi nitazidi kuwapa tu heshima Yanga kwa sababu wakiona kitu hakiendi sawa wana react na wanakuja na solution na matokeo yanaonekana. So sasa hivi toka wamerejea, wamecheza mechi tatu za ligi, wamefunga magoli 3, 3, 6, magoli 12 dhidi ya Ya Prisons, Pamba na jana, yes, magoli 12 jumla, hawajaruhusu goli hata hili.
Ya Tanzania Prison, Pamba pamoja na Mbeya City. Moja.
Na mchezo wa FA dhidi ya TMA wameruhusu, wameshinda goli moja, hawajaruhusu goli.
Wameshinda goli moja.
Kwa hiyo wameshinda magoli 13 kwenye mechi nne, hawajaruhusu goli hata.
Moja.
Masalanga mechi tatu clean sheet, Abutwalib Mshery mechi moja clean sheet.
Tatu. Mshere moja. Moja.
Kwa hiyo wana kila idara unawaona wako vizuri na wanafiti, ni kwa maana ya kwamba wanachokifanya uwanjani kinaonekana. Kwa swali lako la msingi, kwa maana ya Mwali, of course kuna kitu kimeongezeka, amekuja kuleta ile rhythm na ile philosophy ya Yanga. Unajua Yanga miaka ya nyuma, kwa wale ambao wameanza juzi kufuatilia mpira mechi za Yanga, Yanga michezo miaka ya nyuma walikuwa wanapenda kutumia mawinga sana, wakina Msuva na wachezaji wengine kwa kina Kisinda, kwa sababu walikuwa wanapenda mipira ya direct kwa speed pembeni na katikati, wakina Juma Abduli kipindi hicho wanamwaga maji, watu wanajitwisha kamba, maisha yanaendelea. Lakini kwa sasa aina makocha ambao wamekuwa wakija sasa hivi Young Africans, wanakuja makocha ambao hawapendi mpira wa kukimbizana, wanapenda mpira wa kasi, lakini wa pasi nyingi fupi fupi, huku wakiprogress kusogea kwa mpinzani.
Mpinzani.
Ndicho ambacho kinaonekana. Hata jana tumeona soka safi, lakini sikuweza kufurahia kwa sababu game ilikuwa ya upande mmoja, kwa sababu Mbeya City ya kuonyesha upinzani wowote, hawakabi vizuri.
Umetuambia mwanzo ulifurahia, ulienjoy, lakini
Nilienjoy magoli nilisema, sio soka kwa maana unajua
kutandaza, yaani mshindani, mpishane.
unakumbuka ile mechi dhidi ya Simba na Tabora ya kule Arusha, ile ilikuwa mechi TRA, bwana hawa nao bwana hawa ya TRA walikuwa wanapishana.
TRA. Majina.
TRA anaenda anajaribu, Simba anaenda anajaribu, mechi kubwa, yani mechi inakuwa ukikosa tu concentration kidogo unafungwa.
Si ndio sifa za kibingwa na sifa ya timu kubwa. Sasa naniliu sheka kwa sababu Yanga umekutana na kibonde, piga.
Ni kweli piga sawa, lakini hapa najaribu kuongelea general kwa maana kwamba sometimes upinzani uwepo. Unajua Yanga tunaweza kumlaumu sana kwamba kwa nini timu anazifunga. Daraja lake ni kubwa. Mbeya City amepanda ligi kuu msimu huu, bado hajajiimarisha, anatapatapa, lakini Yanga bado huwezi kumchukulia poa. Anacheza kibingwa, maana akikutana na mdhaifu basi anamweka kweli kweli za kutosha, ili asiwe na kimdomo kimdomo. Unakumbuka Mbeya City mechi ya kwanza ilikuwa ni
Mshike mshike, patashika nguo kuchanika.
pale Sokoine, lakini mwisho wa siku amekuja machinjioni kwa maana ya KMC Complex, Young Africans ameweza kuondoka na ushindi wa goli 6, tunasema comfortable winning.
KMC. Yanga huwezi ukamzungumzia mchezaji mmoja mmoja. Yaani ukisema umtaje Okello kuna Pacome, ukisema umtaje Pacome kuna Zimbwe, unasema kuna Zimbwe basi kuna Max, ukisema kuna Max basi kuna Dube.
Max.
Yaani huwezi ukamtaja mchezaji mmoja mmoja. Ndio maana nimezungumza wanacheza kitimu.
Kitimu, yeah.
Lakini tulizungumza siku moja hapa ukamgusia Allan Okello, nikakwambia namna ambavyo mazingira yake aliyokuja na aliyokuja Aziz Ki hayatofautiani sana.
Yeah.
Performance zao namna ambavyo wameanza pia haitofautiani sana.
Kabisa.
Allan Okello assist 6 mpaka sasa hivi, magoli 2, amehusika kwenye magoli 8 pale Yanga mpaka sasa hivi ligi kuu soka Tanzania bara. Namna ambavyo unaona resi hizi za mbio za ubingwa, lakini pia namna ambavyo unaangalia top scorer, kiungo bora, sijui MVP nini. Allan Okello miezi michache tu, tuseme miezi 4 hii inaenda, mpaka sasa hivi ndio kinara wa assist Tanzania.
Minne, yeah. Yeah, nilizungumza, uliuliza swali ambalo lina relate na performance ya Stephane Aziz Ki. Nikakwambia kufika daraja lake la Azizi anahitaji kazi ya ziada.
Anahitaji kazi ya ziada.
We all know performance ya Stephane Aziz Ki was superb performance akiwa Yanga, akiwa ASEC Mimosas, hata akiwa timu ya taifa ya Burkinabe kwa maana Burkina Faso. Lakini nikakwambia kwamba Allan Okello atazoea mazingira taratibu, huenda mazingira yatamzingua. Kenya na, kwa maana Uganda na sisi huku tuna ligi mbili tofauti, mazingira ni tofauti, lakini pia hata utamaduni wa soka letu ni tofauti. Kwa hiyo kuna vitu vingi unapokuwa unaenda sehemu lazima upate ile adaptation period, yaani kipindi cha kuweza kuadapt mazingira, ndicho ambacho Allan Okello anaweza kukipitia. Aziz Ki pia alikipitia kile kipindi, akawa anakaa benchi mbele ya Faisal, anatokea benchi na mwisho wa siku gari ilipokuja kuwaka, the rest was history. Kwa hata huyu Allan Okello nisema kwamba anahitaji muda, so as days go by, kwa maana kadri muda unavyozidi kusogea, tunaamini huenda akaja kuwa mchezaji mkubwa sana ategemewa ndani ya kikosi cha Young Africans, kwa sababu wakina Pacome umri unazidi kusogea, huu ndo kwanza bado mdogo, ni potential player, kwa na muda mrefu wa kuendelea kucheza ndani ya Yanga.
Na amesaini miaka 2 na ana option moja ya kuongeza mkataba mwaka mmoja. Kwa hiyo bado wanaweza kumtumia Okello Young Africans kwa muda mrefu zaidi kuliko wakina Pacome ambao umri wamekuja tayari umri umeshakwenda. Miaka 25 Okello, maanake ana zaidi ya miaka 5 ndani ya Yanga mpaka 7. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi naamini Allan Okello assist 6 ndani ya muda mfupi na ndo kinara. Alikuwa anaongoza Elie Mpanzu, lakini kwa sasa anaongoza Allan Okello. Mfungaji bora mpaka sasa hivi anayeongoza ni Dube na Fabrice Ongoi, wana magoli 8 kila mmoja. Pacome ana goli 7. Lakini pia kuna akina Zimbwe na goli 3 na ana assist 2. Ni kawaida yake, huwezi yani daraja lake. Lakini pia kuna kina Maxi wa magoli idadi nzuri ya magoli na assist.
Kina Duke Abuya,
Duke Abuya, Mudathir Yahya, basi kila siku anapiga simu tu. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ukiangalia Yanga magoli aliyofunga ni mengi, lakini pia ni magoli ambayo yamegawanywa kwa watu wengi. Kuna Baka pale kafunga, sijui kuna Mzize nafikiri hauwezi kumtaja sana. Kuna Dube, kuna Depu ana goli 6, Pacome goli 7, Dube, Maxi,
Maxi, Mara Zimbwe, Duke Abuya, sijui Mudathir Yahya, basi
Duke Abuya, Dube ana goli 8. Kwa hiyo ukiangalia, na hiyo ndo timu bora. Unakumbuka Simba ile bora, Chris Mugalu goli 16, John Bocco goli 16, 17, Meddie Kagere goli 15. Washambuliaji watatu wote na goli 10 plus.
Nikurejeshe tena nyuma hapo, kuna Emmanuel Arnold Okwi, kuna John Raphael Bocco, afu kuna Meddie Kagere.
Yes. Umeelewa vizuri. Sasa ile ndio timu bora. Kwa hiyo Yanga ukiangalia distribution ya goals, goals contribution kwenye kikosi, yani goals involvement, yani kuhusika kwenye magoli kwa mchezaji. Unakuta mchezaji namba zake zinazungumza. Allan Okello ana assist, ana mchango magoli 8 mpaka sasa. Umeelewa? Assist 6, magoli Mchango magoli 8 kwa muda mfupi ambao umekuja.
2.
Kuna watu wamekuja hata assist hana na hata goli hana kwenye dirisha dogo, na sio dirisha dogo tu, hadi msimu unaanza mtu hana. Na kwa hiyo unaweza kuona Young Africans ambavyo distribution ya magoli yao, unaona kwamba kweli ni timu, sababu kama timu haichezi kitimu, maana yake unaweza kukuta magoli mengi yamefungwa na mtu huyu au wawili.
Okay, tuachane na hilo Sheka. Once again Simba alicheza na Dodoma Jamhuri pale kwenye mechi ya ligi. Akatoka akaja kukutana naye robo finali kwenye ile hatua ya 16 bora ya nani ya kombe hili la FA hapa Tanzania. Once again ni TRA amekutana naye kwenye ligi, amepata tough game. Anakuja tena kukutana naye kwenye kombe hilo hilo la FA.
Hatua ya robo finali. Yes, nafikiri Simba daraja lake ni zuri, lakini tu one thing ambacho anahitaji kuimprove ni chances utilization, yani kutumia nafasi tu, kwa sababu ukiangalia hata mechi ya hapa Tabora, kwa maana ya Simba alishinda goli 2
Mechi ya Tabora ya TRA.
hapa Yes, ya hapa nyumbani. Simba alikuwa mechi jijini Dar es Salaam huyo. Alishinda goli 2-0 na performance ilikuwa bora, lakini alipoenda ugenini alipata shida kidogo, mechi ikaisha tasa bila kufungana. So this time around wanakutana kwenye FA, na FA ni tunaita ni one night stand. Yaani ni mechi moja tu, yaani hakuna cha kwamba kuna mechi ya marudiano, hamna. Kwa hiyo Simba anahitaji kuwa makini sana, kwa sababu TRA wana wachezaji bora ambao wanaweza kufanya kitu muda wowote, umeelewa? Kwa anahitaji kwenda kwa akili, licha kwamba ni mzoefu mashindano haya, ana wachezaji bora, ana benchi la ufundi nzuri, lakini pia yuko nyumbani, mazingira yote yanamruhusu Simba kuweza kufanya vizuri, lakini bado asijipe asilimia zote sana, kwa sababu TRA wana kocha mkubwa Etienne Ndayiragije. Tuliona wote jinsi ambavyo aliwapa big match, tough game. Ndayiragije amefanya kazi timu ya taifa ya Tanzania kama unakumbuka. Amefanya kazi Azam FC, amefanya kazi KMC, amefanya kazi Geita Gold, amefanya kazi Mbao FC ya Mwanza. Kwa hiyo hakuna asiyojua ubora wake na ni mzoefu wa soka letu la Tanzania na anazijua hizi timu kwa ubora mkubwa sana. So nafikiri ni mechi ngumu, lakini bado nampa Simba asilimia kubwa ya kuweza kuprogress kwenda kwenye hatua ya nusu fainali ambako ataenda kukutana na mshindi kati ya Singida Big BS kwa maana Big Black Star na mshindi, na Coastal Union, ambapo namuona Simba kama akichanga karata zake vizuri, basi anaweza kaenda all the way to the final, ambapo mpinzani wake huku ana JKT, alafu baada hapo kama akifaulu atakutana na Azam au Mashujaa.
Mashujaa. Bwana Sheka, shukran sana.
Haina noma.
Bwana huyu ni James Shabaya Sheka, tumezungumza naye kwa uzuri zaidi mechi ya jana Simba Yanga dhidi ya Mbeya City, lakini pia mchezo ambao utapigwa robo fainali ya kombe la FA hapa nchini Tanzania, Simba dhidi ya TRA wanaenda kukutana tena kwenye michuano hii baada ya kumalizana kwenye ligi, ni kombe la FA hapa nchini Tanzania. VICA 7 Vika 7 langu jina, na hii ni Rimoy Digital. Endelea kwa karibu zaidi na Rimoy Digital kwa habari na matukio mbalimbali kwenye uga wa kimichezo.